Mungu atusaidie tuwe na upendo. Tuwe na upendo. Biblia inasema hivi, nikimalizia kwa sababu ya muda, nitaendelea tu wakati mwingine. Warumi 5:5. Warumi 5:5.
Warumi 5:5 inasema hivi: na tumaini alitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi.
Amen. Tumaini halitahayarishi ama halikatishi tamaa. Tunaendelea kutumaini, hatukati tamaa, kwa maana Mungu amekwisha kumimina pendo lake mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ametupatia. So Biblia inamaanisha hivi ya kwamba maana Mungu ameachilia upendo wake ndani ya mioyo yetu, tunaendelea kuwa na tumaini ambalo halikatishi tamaa. Tunaendelea kumwamini Mungu atafanya njia. Tunaendelea kumwamini Mungu atanipigania. Tunaendelea kumwamini Mungu ananiwazia yaliyo mema, hata kama hili jambo linakaa kama limechelewa, lakini tumaini ndani ya huyu Mungu ambaye amemimina pendo lake kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yangu halitanikatisha tamaa. Jina la Bwana lisifiwe. Naendelea kuwa na tumaini. Naendelea kuwa na tumaini Mungu ananijali na anahusika nami. Na ninataka kusema ya kwamba hivi, kama Roho wa Mungu anabeba hiyo mtungi ya upendo, si hata leo unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu, ninajiachilia kwako, achilie hilo upendo, achilie hilo pendo ndani yangu katika nyakati hizi za mwisho ambapo upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu, ninapokea upendo ambao Roho wako Mtakatifu anamimina, ninapokea ndani ya maisha yangu. Najua unanipenda, najua unanijali, na katika hiyo na wewe utapenda mwenzako, utapenda mke wako. Haleluya. Utapenda mume wako, utampenda. Praise the Lord. Praise the Lord. Si mlioana na kuna siku ulikuwa na upendo. Utapenda watoto wako kwa jina la Yesu. Watoto, kuna watoto watiifu sana, kuna wengine wakatili. Bwana atusaidie. Kuna wengine unashindwa hii mbegu ilitoka wapi, lakini bado wewe ndio baba wa yao, wewe bado ndio mama yao. Ambia Roho Mtakatifu, mimina pendo lako. Napokea upendo unaoumimina, nikaweze kupenda hata haka kananikulaga kichwa sana. I'm telling you that love will do wonders. Hiyo upendo itafanya ma. Namalizia kwa kusoma hii andiko moja. Hii andiko moja. 1 Corinthians chapter 8 verse 1.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa kwanza inasema hivi: kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga.
Sema ujuzi huleta majivuno. Saa ingine ukijua kitu hata kuhusu mtu unaanza kuringa. Inaleta majivu. Sasa huyu anaturingia na hata tunajua hiyo pesa ni ya kukopa. Sasa anajifanya na hata tunajua tu sijui inaleta kama majivuno fulani. Hapa hivi kilichokuwa kikiongelewa ni kuhusu chakula ambayo imetolewa kwa sanamu. Wengine wakasema, swali lilikuwa, je, ni sawa ukila chakula ambayo imetolewa kwa madhabahu ambayo si ya kiungu? Halo, imetolewa kwa sanamu. Ni vibaya? Bwana asifiwe. Ni vibaya kula chakula ambayo imetolewa kwa miungu, kwa sanamu? Maana chakula ilikuwa inaletwa kwa hizo sanamu, alafu pia watu wanaamini ya kwamba nikija nikule ile chakula nitakuwa pia nimeshiriki na Mungu, you know? Nimekula chakula na Mungu, kwa hivyo baraka hapa nitaipata, maana tumekula pamoja na Mungu. Na wale wengine ambao waliokoka wakasema hiyo chakula isiliwe maana iko na maroho.
Hata wengine hapa wanasema hivi. Bwana Yesu atusaidie. Na wengine wakasema hii sanamu hii wanasema hapa eti Mungu. Hii ni mbao, hakuna Mungu hapa. Hakuna Mungu. So mimi chakula nitararua, siwezi kuacha. Ya, imetolewa tu kwa miti, kwa mbao. Ni upi yuko sawa? Mwingine amesema we, hiyo ina maroho. Wameishirikisha maroho. Siwezi kula, nitanajisika. Mwingine amesema ya kwamba hapa hakuna hata Mungu, hii ni mbao hii. Nitakula. Siwezi kuachia chakula. Bwana Yesu atusaidie. Ni nani kati ya hawa wawili yuko sawa? Najua wengine imewachanganya. Lakini Paul akawafundisha hivi. By the way, kila mmoja yuko sawa. Kila mmoja yuko sawa. Inategemea na ule mtazamo. Sasa Biblia ikasema wewe utakaye kuta watu wamejifunga hapo wanasema wewe mimi sili. Hiyo hiyo ina mamiungu, hiyo sikuli. Kwa sababu wewe unajua ya kwamba hata haina madhara yoyote, usimdharau huyo mwingine na kuanza kujisikia. In fact, nafasi ya kujisikia bora katika mwili wa Kristo haiko kukiwa na upendo. Bwana Yesu atusaidie. Haiko. Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Ukigundua hata udhaifu wa mwenzako, msaidie. Sisi ni viungo katika mwili mmoja. Mwili huyu wa mwanadamu kuna kiungo saa ingine inaweza ikawa imeugua, ni gonjwa. Hatuwezi kuwa wote sawa. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Saa zingine umeenda na mtu maombi, umesema tunaenda siku 7. Huyu siku ya pili, aki nitakufa, nitakufa. Usianze kumcheka na kumtangaza, we tulienda na fulani, si anaogopa kufunga. We. Siku ya pili alilemewa. Sasa unamcheka, unamvua uchi. Biblia inasema maarifa, ujuzi, kujua. Maana wewe umejua zaidi, inaweza ikakuweka kiburi. Lakini Biblia inasema upendo inajenga. Iwapo unampenda ule mtu, utamtia moyo. Utamwambia hautakufa. Ni kweli siku ya pili mtu anasikiaga hivyo. Hata mimi nilikuwa nasikia hivyo. Lakini nilipoendelea kujizoesha. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwambia kunywa basi kajuice. Lakini si maana eti ameonja kajuice unamwambia sasa mfungo yako imeishaisha. Hata umefanya dhambi mbele ya Mungu, umevunja agano. Tulisema ni kavu kavu. Wewe sasa ni nini? Hata umekuja kutuchafulia maombi yetu, hata sasa haitafika kwa Mungu. Bwana Yesu tusaidie. Wacha nikwambie hivi. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nani alikuwa anajua kumliko yeye? Ako kwa meza. Na anaona huyu gadhea ambaye anaweka pesa, treasurer, atanisaliti. Kuna mwenye dhambi kubwa kama Judas? Kuna mwenye dhambi mkubwa kama Judas? Ujuzi inaleta majivuno. Ashukuriwe mwana wa Mungu, hakujivuna maana anajua hivyo. Badala yake alizidi kumuonyesha Judas upendo. Alimuonyesha Judas upendo. Swali inaulizagwa, je, Judas alikuwa na nafasi ya kutubu ama hakuwa na nafasi ya kutubu? Je, alikuwa na nafasi ya kugairi mawazo ya kumsaliti Yesu ama hakuwa nayo? Je, ilikuwa imeandikiwa lazima amsaliti Yesu, kwa hivyo alikuwa ana act kama puppet na hakuwa na uamuzi wa kibinafsi, ama alikuwa na uamuzi wake pia wa kibinafsi? Nakuuliza swali. Bwana Yesu atusaidie. Je, Judas angeweza kukosa kumsaliti Yesu? Alikuwa amekontroliwa, alikuwa ameazimiwa, ilikuwa imelazimishwa kutoka kwa Mungu ya kwamba atamsaliti Yesu. Ama unabii ulitoka kwa Mungu mjua yote, alijua ya kwamba hiki kitafanyika, bali sio Mungu aliyelazimisha ifanyike hivyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba Mungu anatangazaga mambo yetu si ili kutulazimisha, lakini kwa sababu anajua baada ya kutupatia nafasi hata ya kutokumsaliti, anajua huyu hata nikimpa hii nafasi atanisaliti. Lakini si Mungu anayesababisha. Lakini bado Yesu aliendelea kumpenda Judas. Aliendelea kumpenda Judas. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akajua huyu mwingine na hii kierere yake atanikana mara tatu. Na aseme sijui huyu jamaa kabisa, lakini bado Yesu alimuonyesha upendo wa ajabu. Wewe umesikia tu mtu amekuongea kadogo tu, wacha kusalitiwa ya kuuawa. Kadogo tu umehama ushirika. Umechomoka Genesis umeenda Faith. Shetani anajua huyu, najua vile ya kumhangaisha. Hapa kwa ushirika ya Faith nitasababisha naye mwingine tena aseme hata leo ile kiatu amevaa hata haijamachi na hiyo nguo. Bwana atusaidie. Na adui anahakikisha umesikia tamko lililotamkwa. Na kutoka hapo unatoka Faith. Unasema, oh, watu wa Betheli mko wapi? Mimi nimesikia Roho akiniongoza kwa hiyo ushirika yenu. Mpendwa, kilicho cha muhimu, na sisemi wale wanahamaga ni maana hiyo, labda mwingine ni maana amehama eneo, kwa hivyo anaona ushirika wa karibu, lakini kuna wale wanasumbuka kwa sababu hiyo. Lakini Mungu anataka ujuzi huleta majivuno, unakuwa na majivuno, lakini upendo hujenga kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Penda mtu, mjenge. Build up somebody by love. Build up your husband. Mjenge mume wako kwa upendo. Mjenge mke wako kwa upendo. Mfanye aroe kwa upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Penda hawa watoto wako. Let them know that you truly love them. Na sijasema eti kuwapenda ni kuwanidhamisha. You can be a good disciplinarian and still your kids will know you truly love them. May we stand on our feet. Rapo shikari bakanto lobobozoyo. Leo hii siku ya baba ulimwenguni tunakumbushwa na Mungu kuhusu upendo. Tunadai upendo wa Mungu uliomiminwa kwa Roho Mtakatifu, tukaweze kuupokea kwa jina la Yesu, tukaweze kuupokea kwa jina la Yesu, tukaweze kuupokea kwa jina la Yesu. Mungu, hata ukinipa maarifa, hata ukinipa ujuzi, hata ukinipa kuelewa sana, nisaidie Baba wa mbinguni, bado nikawe na upendo mwingi, ambao upendo huo utajenga, ambao upendo huo utamuimarisha mtu, upendo huo utasababisha mtu kuokoka, upendo huo utasababisha mwenye dhambi kuhama kwa ufalme wa giza na aje kwa ufalme wa nuru wa Yesu Kristo. Baba nisaidie, Baba niwezeshe, niwezeshe katika familia yangu nikawe na upendo. Kuna mambo mengi katika jamii ya kuvunja moyo, lakini pendo lako Mungu lililomiminwa ndani yangu kwa wingi likifanya kazi, nitapenda mke wangu, nitapenda mume wangu, nitapenda watoto wangu, nitapenda jamii yangu. Hora mashaka la babuzai. Rikabasha lobo shikiribigaza shantara babu shokoro babu ripapo shatala babuza rima mashakala babuza hora po shokoro babuzi la kontarabashata.
Rimayantana mareboshirara. Nakupenda,
Oh,
nakupenda,
oh, nakupenda,
nakupenda, hey Yesu. Mwambie nakupenda, nakupenda, nakupenda,
nakupenda, oh, oh,
nakupenda, hey Yesu.
Rintolia babu shakala babu zai.
Kumiminia upendo wake. Oh, pokea upendo wa Yesu. Receive the love of Jesus. Receive the love of Jesus. Oh, rababu shaka lababoriando loborio boboshi. Rintaliando loboboshi.
Nisipungukiwe Baba.
Oh, rababu shaka lababoza. Oh, bobobobo shikariando lobobozo.
Mimina Yesu, mimina. Oh Yesu, pendo lako.
Oh, yeah.
Nimiminie Bwana.
Nimiminie
Mwambie Bwana nimiminie.
Bwana, nimiminie, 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 oh, pendo lako.
Oh, mimina bila kipimo Bwana. Oh, pendo lako.
Kuna mtu wiki hii anahitaji umuonyeshe upendo. Kuna mtu baada ya ibada hii anahitaji umuonyeshe upendo. Mwambie Bwana, niwezeshe, niwezeshe Mungu wa mbinguni, niwezeshe katika kanisa hili, nikaonyeshe watu upendo, nionyeshe katika jamii yangu, nikaweze kuwa na upendo, niwezeshe katika familia yetu, that extended family, that God shall give you love, that Jesus will be seen in your life.
Bwana niwezeshe, nimiminie Bwana, nimiminie Bwana, nionyeshe mtu upendo wako Bwana.
Oh, rapo shatarababozaya. Wacha watu wa jamii yenu pia wakahisi upendo wa Mungu Baba kupitia wewe. Ni upendo wa Mungu uliotuvuta kwake. Ninataka kukuambia kwamba ni upendo wako kwa ajili ya hao jamii yenu ambao utawasababisha wampende Yesu unayemhubiri. Ukihubiri Yesu pasipo upendo, watu hawatavutwa. Lakini leo ninataka kukuambia hao majirani ulio na wao, mwambie Bwana nisaidie nikawe na upendo kwa ajili yao. Nisaidie Mungu wa mbinguni. Ripa shotolo bobozoyo, hii mama shaka la babozaya, hii familia niliyoolewa, hii familia ambayo nimeoa, hii jamaa ambayo nimetoka, huyu mzazi wangu, nipe upendo kwake, hata kama aliniachilia, lakini Bwana umenisaidia na nikapenya. Nisaidie kumpenda, nisaidie kumsamehe, hata kama alinitenda jeuri, hata kama alinitenda mabaya, lakini bado ulimtumia akanizaa, akanileta kwa dunia hii. Nipe kumpenda, nipe kuachilia, nipe kusamehe, nipe kusamehe, maana hata kama alikusudia mabaya, lakini Mungu kwa neema yako hayo mabaya hayakutimia, kwa maana unanipenda na hukuniachilia kwa mabaya ya adui yangu. Kwa hivyo Bwana nami nisaidie. Horama Rabasha lababoria bashanda lababozaya rimama shaka lababozaya. Wacha kila ugumu na kila uzito ambaye uko ndani ya moyo wako uyeyuke kwa sababu ya pendo la Mungu Baba. Kila makwazo, kila uchungu. Kuna watu wamebeba machungu kwa muda mrefu. Leo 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 nakemea huo uchungu kwa jina la Yesu. Achilia huo uchungu, achilia huo uchungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ninaachilia, mwambie Bwana ninasamehe, nimechagua kusamehe. Ni kweli alikuwa amenikusudia mabaya, ni kweli alinitenda mabaya, ni kweli nimeumia, lakini Bwana umenisaidia, niko hai, ninaachilia, ninaachilia. Roma moshikia rababozaya Horia mama shaka la babozaya. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea mahali hapa. Roho wa Bwana tembea katika mama huyu, tembea kwa mzee huyu, tembea kwa hii familia. Navunja hila za shetani, navunja nira za ibilisi, navunja roho ya mauaji, roho ya mauaji, naikemea, naikemea, naikemea. Roho shikia la babozaya. Wewe spirit ya mauaji, you spirit of bitterness, I take charge and authority over you in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Hokori mashata la babozaya. Thank you Jesus. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama Oh, upendo kama wako,
wewe.
Mungu na neema ya Mungu ya kupenda. Baba, katika jina la Yesu ninaombea wapendwa hawa kwa sababu ya pendo lako ambalo umelimimina kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ninatangaza hiyo upendo ikaingie kwa moyo wa kila mmoja. Kanisa hili la PEFA Kimana litakuwa kanisa la upendo, na kwa sababu ya upendo huu Baba utawavuta wengi katika jina la Yesu. Ninakemea kila roho ya uchungu, ninaiambia ikuachilie yale uliyofanyiwa na yakaweka machungu na yakaleta utengano. Leo kwa jina la Yesu ninatangaza neema ya kuachilia, ninatangaza neema ya kuachilia katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akamimine pendo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropo shiki ya rababuzaya. Na sasa ninakuombea kila hitaji ulilo nalo, Mungu Baba ambaye ametupenda na upendo wa ajabu akutane na hitaji lako, akutane na hitaji lako, akutane na hitaji lako. Ninatangaza ya kwamba kama Mungu hakumzuia mwanawe wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu, alimtoa kwa ajili yako. Ninatangaza hata hitaji ulilo nalo, Bwana anashughulikia sasa, Bwana anashughulikia sasa. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Oria mama shaka la babozaya. Ninataka kwa imani umuone Mungu anayekupenda. Ninataka kwa imani uamini ahadi za Bwana, utumaini ahadi za Mungu kwa imani. Rimama shaka la babozaya, kwa sababu Bwana anakupenda na anakujali. Pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu. Na kuombea wiki hii Mungu akushushie neema ya kuonyesha mtu upendo ambaye hastahili. Mungu akushushie neema ya ajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa mwana wa Mungu. Natangaza uponyaji, natangaza baraka ya fedha, natangaza kuinuliwa na Bwana, natangaza ulinzi wa damu ya Yesu juu yako katika jina la Yesu. Natangaza nguvu za Mungu zikakulinde na kukuhifadhi na kukupa shauku ya moyo wako. Asante Bwana maana umetenda, asante Mungu maana umesikia. Katika jina kuu takatifu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na sote tunasema amen, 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 amen. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, kama kuna mmoja anataka kupokea huu upendo, haujaokoka na umejua kwamba Mungu anakupenda na unataka kupokea upendo huu wa Yesu kwa wewe kumpa Yesu maisha yako. Kama Mungu anakupenda namna hii, wewe utampatia nini? Mpe maisha yako leo atawale, na hata haribu maisha yako, atayatengeneza, yatakuwa bora kuliko vile umewahi kufikiria. Mungu atakupa mwelekeo. Tulimwamini na hajatuachilia. Kuna mmoja anasema, mchungaji, kabla ufunge hicho kipindi, ninataka kumpa Yesu maisha yangu, nataka kuokoka. Inua huo mkono juu, inua kwa jina la Yesu, upokee huu upendo wa yeye anayekupenda upeo. Inua mkono wako juu in Jesus name. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Nataka kutambua, asanteni sana praise and worship. Kwaya nanyi muweze kuja juu ya jukwaa. Tukitayarisha fungu zetu za 10, ni vizuri kujifunza kumwabudu Mungu na your 10%. Ni vizuri pia kumwabudu na sadaka yako. Mungu amekulinda wiki mzima, mtolee sadaka. Biblia inasema usije katika uwepo wa Mungu mikono mikavu. Mungu amekulinda, Mungu amekushindania. Saa ingine hata amekuepusha na mambo ambayo yangekugharimu maelfu ya pesa. Mtolee Bwana sadaka ya shukrani. Muabudu Mungu, mtukuze Mungu kwa sababu yeye anastahili. Basi sijui tuko na wageni wangapi pia leo. Tunataka kutambua tu wageni, sikuiti hapa mbele. Nataka tu inue mkono mahali ulipo. Asante, tuna mgeni mmoja pale nyuma. Inua kabisa, inua mkono juu. Asante mgeni wetu. Kuna mgeni mwingine? Kuna mgeni mwingine hapa mbele. Tumpigie huyu dada yetu makofi hapa. Mgeni mwingine, mgeni mwingine, mgeni mwingine. Basi baada ya ibada wageni tutakutana na wao kwa ofisi pale nje. Kuna kikombe ambacho tumekuandalia. Karibu tushiriki pamoja kwa dakika tu chache baada ya ibada, ndio tuweze pia kufahamiana. Na hata kama hukuinua mkono na wewe ni mgeni wetu, njoo tu hapo tupate muda pamoja, Mungu akitubariki. Natambua pia uwepo wa Sangale na mke wake ambao wamefanya pia kazi ya baraka, wamezidisha hili kanisa na wamekuwa Katika hali ya kulea. Simameni tumpungie watu wa Mungu mkono. Just get on your feet. Yeah, it is great to see you again. Tuwapokee kwa makofi jameni. Tuwapokee kwa makofi. Wameongezea kanisa la PEFA Kimana. Congratulations to both of you for that great work of increasing our church for God's glory. Mungu awabariki. Kuna mwingine ambaye ameongeza kanisa na hakuwa nasi na leo yuko nasi kwa njia hiyo ya kibiolojia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hajakuwa nasi siku nyingi na leo yuko nasi?